Habari za huko? Wazima huko? Naendeleaje? Hawajambo wote kabisa? Si hatujambo. Maana hapa kuna mgeni kaja kututembelea, katoka mkoani Shinyanga. Ingekuwa vizuri na wewe ungekuwepo sasa. Eh. Ah, alafu mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Maana si uliacha unga kilo baki moja na kilo 5 za sukari. Sasa mwenzio vinapotea tu, mimi sielewi, yani nakuta unga umepotea, yani kwenye mazingira ya kutatanisha kabisa yani. Eh, yani vimeisha. Sasa kimazingira ya kutatanisha, maana ulituacha si wawili tu. Sasa sielewi vinaelekea wapi, mwenzio nashangaa.
Nikwambie kitu, usimsikilize mtu akikwambia masuala ya kiduku chako, sijui unakionyesha. Kiduku ndo brand. Kwa sababu usimwage mchele kwenye kuku wengi, wewe naye kuku kwa sababu una kibwenzi cha njano. Umeona bwana? Lakini yote tisa, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yule msichana fundi. Ana ufundi wake. Kachanganya. Matumbi sio matumbi, Mzalamu sio Mzalamu, mdengeleko sio mdengeleko. Sijui ufundi kautolea wapi. Hey.
Kwa hiyo naambia ndugu yangu yule mtoto umempata.
Sasa nimpate mara ngapi? Mimi mwenyewe naitwa Alwatan Sudibek. Mamangu anajua. Mr. Misifa, Dully Sykes kasingiziwa. Umeona balaa hilo?
Eh, unatisha.
Yule mtoto siku ya kwanza nilivyoenda kubonyeza kengele ya taifa, nakwambia naitoa sauti kama nyoka natoka pangoni, na nyoka mwenyewe ndo yeye.
Ha!
Hey. Kwa hiyo mimi nakukaribisha na wewe uingie. Madhali mimi nishaingia mle ndani na wewe uingie bwana.
Mimi nitakwenda kwa yule mtoto na mimi nikazungumze naye kwa kina.
Sudibeka unatisha.
Ah, mimi nakujua Sudibeka wewe mtu hatari sana. Kwenye zama hizi unatisha.
Unaonekana kabisa akili zako haziko sawa.
Ha!
Madhali umesema mimi ninatisha. Na kukaribisha, nenda kwa yule msichana uone nani anatisha.
Ngoja niende na simu yangu itakuwa hewani. Na sauti yangu itakuwa juu.
Simu yako itakuwa hewani. Yule mwanamke fundi kaka, nenda. Ila namba yako iwe hewani na sauti yako iwe juu, ili ukitoa sauti nyoka tukusikie.
Itakuwa juu. Watani Sudibeka.
Mnyamwezi
Ah! Unatisha.
anaitisha yule, nakwambia wewe nenda, utaona nani anatisha. Mimi Sudibeka Mr. Misifa yule anaotisha ndo yule.
Kuona mimi niende.
Nenda baba. Tena unachelewa.
Ah, Sudibeka.
Unachelewa wewe. Wewe naye ni kuku.
Basi acha mimi niende.
Nenda kaka.
Vipi mdogo wangu?
Ah, nzuri tu za hapa.
Za nyumbani huko macho wazima?
Naona mjini pamekukubali.
Kwa kipi kilichokushangaza?
Aya dada, huu weupe, huu mwili. Kule kijijini ulitoka huu mwili huna. Lakini umekuja mjini, dada umependeza. Umekuwa mweupe kama mzungu.
Unataka kunishangaza, ni maisha ya kawaida tu mdogo wangu, wala usijali wala nini, kawaida tu.
Labda mwenzangu ushazoea.
Eh.
Na ndio maana mimi nimekuja mjini hapa, sina hata mpango wa kuondoka.
Si upo kwa ndugu yako bana?
Eh, sio mbaya.
Kumbe mpo huku.
Tupo huku.
Sasa nawatafuta nikajua mpo huko nyuma.
Karibu tukae. Karibu.
Vipi lakini?
Poa tu, niambie.
Sasa mimi nataka nitoke mara moja nimeamsha miguu. Si unajua tena.
Naona ushakuwa mwenyeji tena kwenye Anga zetu hizi.
Ah, kwa siku mbili tatu, ila sio sana.
Ah, sio mbaya lakini ukiona mji wetu.
Basi hamna shida, nyie si mpo.
Sawa, haina shida. Si tupo.
Ila sichelewi kurudi.
Aya, sawa.
Haya, poa.
Nipo na ndugu yangu hapa.
Baadaye kidogo. Haya, hamna shida.
Haya. Mbona namtazama sana?
Huyu dada mbona namjua?
Yaani unamjua vipi yani?
Huyu dada yani yupo anafanana kabisa na dada fulani hivi kijijini kwetu. Sema yule dada ana zaidi ya mwaka, tuseme hata miaka 2 hivi aonekane. Nahisi ni yeye kabisa. Sura, umbo, kila kitu ni yeye kabisa.
Kwa hiyo unahisi ila una uhakika yani.
Hapana. Yaani kabisa nadhani ni yeye. Wewe ulikutana naye wapi?
Huyu mdada mbona ni mtu wa mjini tu hapa?
Mtu wa mjini hapa hapa? Shogangu, dada kule kwetu anatafutwa. Wewe unapajua anapotokea?
Simu bwana hii. Unaweza ukacheka bila hata sababu.
Shebi wake. Vipi? Mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Au kuna shida mimi kuja kwa mpenzi wangu jamani?
Hakuna shida na mi niko sawa, lakini hiyo kama ni surprise. Unajua ni sijaelewa ujio wako, yaani umekuja kujaje?
Lakini Manyuka, mimi hapa ni kwangu na umeshaniaminisha kuhusu hilo. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote unaojisikia kuja, mimi nakuja. Na mimi ndo nilitaka iwe surprise. Mbona kama uko sawa au labda ujio wangu umekukwaza?
Hakuna shida wewe kuja. Lakini sasa mimi naona nini ni kama surprise unazozifanya ndugu yangu, hizo surprise sio surprise gani? Yaani kwa sababu ghafla tunamuona tayari mtu ameshafika.
Nikwambie kitu. Yaani vitu vingine sio mpaka labda nipige simu, nikupe taarifa. Yaani mazali hapa pashakuwa kwangu, mimi na uhuru wa kuja muda wowote na ndio maana nimekuja bila hata kukupigia simu. Nimefanya kama surprise. Lakini nahisi kama hujapenda.
Hamna, sio kama sijapenda. Lakini mimi mwenyewe sio muda nilikuwa nataka kutoka. Hapa nilikuwa namalizia malizia kuchati chati tu hapa, then niondoke.
Sasa Manyuka, mimi nimekuja nikae na wewe hapa. Yaani muda huu tu nafika na muda huu unaniambia kwamba unatoka. Ina maana ujio wangu haujakufurahisha.
Hapana Zuena, sina maana hiyo, lakini unajua mimi nilishapanga kutoka. Kwa hiyo hata kama wewe umefika, siwezi kuahirisha kutoka. Mimi najua ukienda nyumbani mimi nitakupigia simu. Nikisharudi tunakupigia simu uje.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nahisi labda nimeforce kuja. Kwa hiyo isiwe taabu, acha tu niondoke.
Hamna, wewe hujaforce kuja kwa sababu hapa ni nyumbani kwako, muda wote unakuja. Lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa na malengo ya kutoka. Kwa hiyo imekuwa kama yani si imekuwa kuwaje. Kwa hiyo tu wewe uniache tu mimi nitoke na wewe uende nyumbani, then nitakupigia simu uje.
Sasa
Umenielewa Zuena? Lakini si uko sawa?
hamna shida. Niko sawa.
Basi sawa.
Naruhusu niondoke.
Ndugu wangu, vipi vilimo nyumbani kule vinaendeleaje?
Yaani dada kule jua linawaka. Jua linawaka. Kwa hiyo kule kulima hatulimi, hata bustani kule hatulimi.
Haiwezekani mvua ikanyesha sehemu moja, maana huku kutwa mvua inanyesha, so mchana so jioni.
Ndio.
Inawezekana vipi?
Ndio hivyo dada. Yaani siku ile mvua mara mwisho imenyesha mwezi wa 11. Haijanyesha tena. Yaani kama pamechawiwa.
Hapa lazima itakubidi uende nyumbani kwa mama.
Yaani dada, mimi hapa mjini nimekuja wala siondoki. Yaani hapa cha kufanya hapa napumzika tu siku ngapi hizi, naanza kutafuta kazi huko niwe nafanya. Lakini kurudi kijijini mimi hata sirudi. Nabaki hapa hapa kwako.
Sasa mama kule yuko peke yake. Sasa bila wewe ataishi vipi kule?
Tutakuwa tunamtumia hela.
Yaani mwanangu sijui nikwambie, yaani sijui nianzie wapi niishie wapi mwanangu. Nimechanganyikiwa.
Sasa siuanzie hapo hapo.
Yaani mwanangu mtu ambaye namjua kabisa, yaani namjua kabisa fika, lakini kitu kile kutokea kimetokea kitu cha ajabu kabisa mwanangu.
Sasa wewe nishakwambia mimi miguvu nayo. Kama kuna mtu kaleta zesheni, niambie twende tukampige. Ye nani?
Si bora zingekuwa hizo sesheni unazosemea wewe mwanangu, watu bora hata tungeenda kumpiga. Uwezi amini shemeji yako unaoishi naye mwanangu, nikwambia huyu shemeji yako nitamuoa. Mwanangu mbele ya macho yangu nashuhudia kageuka nyoka.
Unajua Manyuka, muda mrefu mimi nilikwambia hicho kitu ulichokivagaa sio kitu kizuri. Na hata siku ile ambayo mimi nimekuja kwako, nakwambia nimetokewa na mtu ndo alikuwa yule. Ila kama una kumbukumbu nzuri nilikwambia kwamba sikwambii mpaka mwenyewe ujue. Sasa mandhari ushajua, yule tumletee balaa. Twende kwa bwana Midevu, tumwambie Midevu mfukuze huyo nyoka. Kwa sababu mwisho wa siku atakula vifaranga, atakuja kutumeza na sie. Tumuogope nani? Wamasai wanaua nyoka polini. Ye nani tusimuue? Yule tunamfukuzisha. Na bwana Midevu hataki masiara yule. Anavuta mibange mzee yule nakwambia. Yule tukimwambia tunamfukuza nakwambia. Kamweka pale kwa tamaa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, twende tukamwambie bwana Midevu. Na akimtimua na sindo tunapata balaa hapo hapo la kumkunguta na mpiga mawe yule na ujoka wake. Hatumuogopi yule, twende kwa Midevu. Midevu atatusaidia hili swala. Yule ana nguvu yule. Ana nguvu za miujiza na unaona Midevu ile. Akimpiga hivi kaenda.
Ila mwanangu mimi yani mwanangu sijai.
Twende kwa Midevu, sina kitu kingine bwana, mbona uko mpumbavu? Midevu atakuwepo saizi kweli? Hebu twende.
Dada, kina nani hao?
Odi.
Nani?
Yaani vipi rafiki yake Midevu, rafiki zake? Njoeni. Rafiki zake Midevu, Alwatan, Sudibeka. Sudibeka mimi hapa. Rafiki yake Midevu.
Vipi eh?
Na kujaga hapa tunakaa sana tunapiga story.
We, unamjua Sudibeka?
Mimi hapa wakala yule.
Oa, tokeni basi vipi nini simshasikia? Ah. Vipi ndani kama utumbo? Vipi?
Kwani vipi unajifunza traffic kuangalia magari yalionona?
Na kama wewe. Eh?
Sasa ni nini? Midevu ngoja kwanza. Midevu ngoja ili swala.
Midevu hayupo.
Wewe nani madevu nini?
Kuna jambo limetufika hapa. Ili swala natakiwa tuzungumze, Midevu naye awepo. Kwa hiyo muiteni Midevu tuanze kuzungumza.
Unajua bwana Sudibeka.
Madevu tushakwambia hayupo.
Ndio.
Tusikilizane jamani. Nyinyi ndio mnaishi hapa ndani. Alafu hapa ndani mnaishi na mtu ambaye ameshakuwa kama kiumbe cha ajabu vile. Anabadilika badilika. Sisi ujio wetu hapa tumefuata si ndio Midevu, si bwana Midevu huyo. Tumekuja hapa tuzungumze naye kuhusu hili swala linaloendelea.
Kitu gani kilichowakuta simseme?
Nyinyi mnaishi na mtu hapa ndani anabadilika, anatokea watu mara anakuwa nyoka, mara anakuwa nini. Kwa hiyo sisi ujio wetu hapa tumekuja kama bwana Midevu yupo, usijui huyo Midevu, kama Midevu hayupo, nyinyi ndio mnaohusika hapa ndani.
Tutafute sehemu tukae, tuzungumze kuhusu hili swala. Kwa nini mnakaa na mtu anabadilika badilika anatishia watu maisha?
Basi sawa, hilo swala tukalizungumzia huko kwenye mkeka.
Inabidi tutafute sehemu tulivu tukae tuzungumze.
Tena kama wewe
Ngoja kwanza, ngoja. Midevu yupo hayupo?
kasha safiri nimeshakwambia uelewe.
Una uhakika na unacho kinena?
Mimi mwenyewe sijamkuta.
Basi sawa.
Twendeni huko.
Sasa bifu kwanza tuziweke pembeni. Umeelewa sijui? Jambo hili lishatokea. Sasa yote kwa yote, mimi niulize kitu kimoja.
Sikupendi wewe.
Mimi sipendi kweli. Sasa mimi naomba kitu kimoja, tuunganishe mawazo. Tujue tunafanyaje kwa sababu yule sio mtu mzuri. Mambo yaliyotokea huko sio mazuri. Huyu mwenyewe atawadisi, hebu waambie bwana. Kwa sababu nitazungumza mimi utaona kama mpumbavu. Bifu weka pembeni. Mwambie.
Unajua si ujio wetu hapa, sio ujio wetu kwa sababu ya masiala masiala. Huyu dada mnaokaa naye hapa ndani, huyu dada mtu wa ovyo.
Joka.
Ana vitu vya ajabu, anabadilika. Kabadilika mbele yangu namuona. Alafu wewe si mtoto wa Mzee Juma?
Ndiyo. Yule binti tunamjua, si Zuena yule.
Hii.
Miaka miwili kijijini kule haonekani.
Mnamfahamu kumbe? Kumbe ni Zuena. Hey. Unajua sasa na sisi tunachofeli kitu kimoja. Sisi wote watu wazima tuunganishe mawazo, tujue tunafanyaje. Yule hawezi kutushinda sisi. Hata kama yeye nyoka, yeye nani bwana? Kwa sababu
Kwani kimekuta kitu gani? Mama mnaongea ongea tu wewe mwelewe. Kimekuta kitu gani?
ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu hata wasanii wa muziki wenyewe wameimba. Zuena siku hizi sijui kawa nini, sijui nini. Sasa huyu Zuena naye kashakuwa nyoka. Tujadiliane namna ya kufanya. Tunafanyaje?
Nyinyi wenyewe nyumba ndo mtajua, kwa sababu yule anakaa kwa sababu yenu. Sisi akai kwetu yule, anakaa hapa kwenu, atazunguka kwa atakuja hapa kwenu. Nyinyi mkitoa kauli moja aondoke, anaondoka yule. Sasa nyinyi bwana msituchezee. Huyu mtu afukuzwe hapa. Mtu anabadilika na kuwa nyoka tunamwangalia.
Sasa hapo kwenye kumfukuza labda tumuulize muhusika. Mama, unaweza kumfukuza yule mtu? Unaweza kumfukuza?
Kwa nini mfukuze vipi yani?
Sasa umfukuze vipi? Wewe si ndo mwenye nyumba yako?
Wakati ninyi ndo wanaume wamewakuta kule kuwakuta mmenengeneka kuja mpaka huku, baadaye nyinyi ndo tuamue maamuzi gani tunafanya kwa kuwa nyinyi ni wanaume.
Mazimu. Yaani sisi tumfukuze yule? Mavi ya ng'ombe.
Sasa sisi tunaishi na nyinyi majambo amekuta kwenu. Sana ufuata na nyinyi kule.
Sasa wewe zungumza hivyo.
Yaani dada, cha kufanya hapa leo humu ndani hatumuingizi.
Na msimuingize. Alafu kingine tukuulize kitu kimoja. Wewe imekuwaje kuwaje ukajuana na jitu lina asili ya unyoka? Una matatizo gani? Hem, tueleze tupate kujua.
Mimi yule mtu nilimkuta sehemu kakaga tulia kwa sababu ni binadamu, nikamchukua nikamleta nyumbani. Anasema na ndugu zake anakuja kuwatafuta. Sasa kwa mimi ni binadamu na mimi natembea, kwa nini simchukue nikamleta nyumbani kwangu?
Wewe una akili timamu. Wewe una akili timamu. Wewe una akili kama za wale walemavu waliobebwa na Idi Amin wakaambiwa twendeni huko, akaenda kumiminwa kwenye bahari. Una akili. Yaani wewe mtu ukimkuta tu unamzoa.
Ah, nyie wenye akili mbona amewakuta kuyakuta?
Yamekukumba. Yametukuta sisi tumekuja tujadiliane tumfukuze vipi? Tumepanga la kumfukuza la kiume la kishujaa kwamba wewe umwambie atoke. Tena umtukane mitusi kweli kweli. Usimwogope yule unakupa nyoka.
Ah, nyie mlitukana? Yaani wewe aliyokukuta kule umeshindwa kumfukuza, unakuja kuniambia mimi nimfukuze.
Angekuwepo Midevu hapa. Yaani Midevu angekuwepo. Sio mtu mbaya Midevu. Midevu ana mtoto watu ana tabu. Mtoto Midevu. Umeona hata msichana mnakaa naye humu. Hana baya na mtu. Msichana anachapa kazi yule. Yaani angekuwa na matatizo mengi ningewaambia. Ndio maana hapa saizi namsifia. Hana baya na mtu, mtoto wa watu.
Hawezi kuondoka, atenda kukaa wapi?
Aende wapi? Unaambiwa Tanzania wote ndugu, uende wapi huyu? Huyu ana matatizo. Na mtu akimwongelea vibaya unakwambia ninampiga.